Tumekuja duniani, unaghafilika. Mal insan ma asluhu khuliyatun saghiratun takadu alla tura illa bilmajhar. Nini mwanadamu na nini asili yake? Kiumbe mdogo. Eti ndugu zangu, siku ile baba zetu walipoyatoa yale maji ya uzao, kama utayaweka kwenye mkono yale maji, je, ndani unaweza kumuona mwanadamu kwa macho ya kawaida? Na je, ana utashi? Siku hiyo mwanadamu akiwa ni spams, akiwa ni maji ya uzao, na waulizeni, ana utashi? Anaweza kusema anataka au hataki? Yaani nakuonyesha Mungu katutoa wapi. Na hapo ndipo mwanadamu anatakiwa yuadhimu rabbuhu liannahu akhrajahu min al-adami ila al-wujud wa annahu tawwarahu tawran ba'da tawr wa ma min dharratin min dharrati al-wujud illa innama hiya kalima min kalimati Allah. Yeye ndiyo huyu Allah ndiye aliyemtoa mwanadamu katika hali ambayo hakuwepo hapa duniani, na kila hatua, yani yeye Allah amemkuza huyu mwanadamu hatua baada ya hatua. Sisi ndugu zangu niwaambieni, ili mjue kama kweli sisi ni watu wa kupita, namuru fil atwari, tunapita katika vipindi vingi vya mpito. Sisi hapa tuna kisha kisha kisha. Haki ya Mungu. Ukiwa tumboni unaitwa mimba, ukizaliwa ukiwa ni wa kiume mvulana, huyu anaitwa msichana. Miaka ikiendelea baba, huyu mama. Miaka ikiendelea huyu babu, huyu nani, bibi, mpaka majina yanapita. Na ukitaka kujua kwamba sisi tunapita, na waulizeni, siku tukizaliwa tukaja duniani tunaadhiniwa au hatuadhiniwi? Je, tukiadhiniwa huwa inasaliwa sala? Na siku tu umri wetu umekwisha, jeneza letu limewekwa ili tuelekee akhera. Na waulizeni, uwaga mliwahi kusikia adhana ya swala ya jeneza? Naam. Ulikuja duniani ukaadhiniwa adhana yako, leo unakwenda akhera kaka, unasaliwa sala yako, hawaadhini tena. In dalla ala shay'in tadullu ala anna maqamuka fi dunya qasir kamathali al-adhani was-sala. Umekuja duniani ukaadhiniwa adhana yako, leo unakwenda akhera unasaliwa sala yako, hawaadhini baba. Kama umechezea umri, kila fursa za kheri zikitokea, wewe umekaa baina ya yale maneno mawili. Hebu semeni saufa, semeni semeni, halafu na laita. Semeni saufa, laita. Umepoteza umri baina ya saufa na laita. Yaani wewe umekalia kusema hivi, nita nita nita, bwana pana ijtimai Kidoti, nitakwenda. Bwana pana darasa, nitasoma. Bwana pana mchango wa kheri hii, nita. Umekalia nita nita nita, unapoteza nafasi zako. Nafasi zikishapita unabaki ninge, laiti, ninge, ninge, laita. Wa hal yanfa'u shay'u laita.
Laita shababu yubau bai'an fa'ataitu almubayi'a ma yuridu, laita shababu yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala li almashib, laita wa laitani ana tadyi'u alwaqti athani. Fursa zilikuwepo, wewe ukakalia nita. Fursa zilipokupita unabaki kusema ninge. Unajua siku ile, unajua mimi nilikuwa na uwezo kabisa wa kwenda hija, lakini nikasema hivi, bwana, mimi bado ni kijana kijana, nisije nikaharibu haribu, ngoja nisubiri uzee. Wewe una dhamana ya umri? Una dhamana ya umri? Una dhamana ya afya? Hata hiyo mali yenyewe una dhamana nayo? Mali inaweza kukutoka ukabakia kusema yani wallahi siku ile kama ninge. Unaona, ninge. Mwanzo ulikuwa na mali, badala kwenda hija unasema hivi, subiri nita. Mali imeondoka, unakalia kusema ninge. Kinachotakiwa ni nini? Istidraku mafata min alula. Istidraku, semeni istidraku mafata min alula, yani kinachotakiwa kuanzia hapa kwamba hivi, kwa kuwa sijafa ninaweza kufanya nini sasa ili na mimi niweze kuyawahi mambo ya kheri. Usikalie nita ukakalia ninge.